Si tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo tena ambaye ametupa neema ya watoto wa Mungu kukutanika pamoja, ambayo Mungu anasema nawe moja kwa moja kutokea hapa Arusha, Tanzania, katika huduma ya Alpha na Omega Ministry. Na Mungu wa mbinguni atakufikia hapo hapo mahali ulipo wewe, uliokuwa Kenya, uliokuwa hapa Tanzania, uliokuwa Uingereza huko, uliokuwa katika mataifa yote huko Marekani huko, Mungu wa mbinguni atakufikia na siku ya leo atakugusa. Na leo siku ya leo tuna ujumbe kujua mamlaka, kujua nguvu ya mamlaka, kujua nguvu ya mamlaka. Tukijua mamlaka tuliopewa na Yesu, tukijua mamlaka tuliopewa na Yesu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutushinda. Yesu anasema ametupa mamlaka duniani na mbinguni. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tuna mamlaka duniani, kuna mamlaka mbinguni. Hebu sema tena mimi hapa, hebu sema, jiseme mwenyewe tu, ambayo huna mamlaka usinyamaza tu kimya. Sema mimi hapa nina mamlaka duniani na mbinguni. Na mbinguni. Kwa hiyo hatuhitaji kuogopa kitu cha aina yoyote. Hatuhitaji kuogopa kitu cha aina nini? Yoyote. Kuna mamlaka, ipo mamlaka ya kimbingu na ipo mamlaka ya kiserikali. Mamlaka ya nini? Ya kiserikali. Wewe mwenzako mliokaa naye hapo saizi hapo, uliokaa hivi. Leo akiteuliwa tu kuwa nani mkuu wa mkoa, mkoa nini? Au mkuu wa wilaya. Tayari kuna mamlaka anakabidhiwa. Kuna mamlaka nini? Kuna mamlaka anafanya nini? Kwa hiyo akija hapa akasema, ukasikia mkuu wa mkoa amekuja, tayari mnaanza kuna kama kuna kanani fulani hivi. Kwa sababu ila mlikuwa mnakaa naye mnacheza tu draft, mnacheza full table, lakini sasa tayari mwenzako amekabidhiwa nini? Amekabidhiwa mamlaka. Utakuta labda ni mfanyakazi mwenzako pale ofisini pale wote mko nini, lakini akapandishwa cheo fulani. Akapandishwa nani cheo pale. Tayari kile cheo tu tayari kinakuwa mamlaka. Kinakuwa nini? Kinakuwa nini? Kinakuwa mamlaka. Kwa hiyo tayari mnaanza kutetemeka kwake. Unaanza kutetemeka nini? Mnaanza kutetemeka kwake. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe sisi tulipookoka tu pale, tulipoongozwa tu sana toba tukamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari tukavalishwa mamlaka. Tukavalishwa mamlaka. Sasa kinachotokea ni kwamba shetani anachokifanya ni kung'ang'ana wewe usijitambue kwamba una mamlaka. Mkuu wa wilaya kama ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya alafu asijue mamlaka yake, atakuwa sifuri. Atakuwa nini? Atakuwa sifuri. Hata nani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan walikuwa wanakaa tu na wanawake wenzake hivi, wanakaa tu hivi wana nani, lakini alipoteuliwa pale tayari amekabidhiwa mamlaka. Yaani yeye ana mamlaka kwa hii Tanzania yote, ana mamlaka nini? Ana mamlaka. Alafu na katiba yetu nani, ardhi yote iko chini ya rais. Iko chini ya nini? Chini ya nani, yani yeye ameimiliki ile, yani yeye anatimiliki ya hii Tanzania yote kwa niaba ya Watanzania wote. Nenda kafuatilia katiba. Okay. Kufuatilia katiba. Ndio maana yeye anaweza amna yoyote anaweza akabadilisha matumizi ya ardhi mpaka yeye ametia sahihi. Ametia nini?
Sahihi.
Ametia sahihi. Ndio ile eneo linabadilishwa matumizi ya ardhi. Kwa akisema kwamba hapa watu wataalamu wakaona kwamba ile eneo linafaa kwa kitu fulani, wakiona basi wanaandika maelezo, proposals zinatengenezwa vizuri pale, anapelekewa kuna fulani. Na anapitia anapitia anapitia, akisha saini tu tayari pale inakuwa ni sheria. Inakuwa nini?
Sheria.
Inakuwa sheria. Kwa hiyo mnaanza kwamba jamani, mnapewa kama ni wavamizi ama usio wavamizi, basi tutajulikana pale, mnaanza kupewa notice. Mnaanza kupewa nini? Bana muame. Yaani kama ilivyotokea labda pale maeneo ya pale Kilomelo pale zile zilikuwa kotazi zile, kuna zingine zilikuwa kule nani sio Lovolosi kule sio Kaloleni kule zilikuwa si zilivunjwa zote. Alafu na wengine zinavunjwa siku hiyo vitu bado viko ndani. Kwa nini? Lakini tayari alishapewa. Huwezi kushindana na mamlaka, huwezi kushindana nini? Huwezi kushindana nini? Huwezi kushindana na mamlaka. Ndio maana kuna mmoja aligoma kweli, akasema nyumba ibomolewe, nyumba ifanye nini? Haifanye nini? Haibomolewi. Alikuwa anajivunia uchawi, anajivunia nini? Walipopeleka tule katapila pale, Zikatoka nyuki zikavamia pale, wakakimbia, wakaacha na lile nani, wakaacha na lile bulldozer pale, wakaacha nani? Wakaacha. Wakarudi tena, wakarudi nini? Wakarudi tena. Wakatimuliwa na nyuki, wakatimuliwa nini? Wakatimuliwa na nyuki. Wakarudi tena la tatu, nyumba ikabomoka. Ikafanyaje? Kwa hiyo kushindana na mamlaka, kwa hiyo unapoanza kushindana lazima ujipime kwamba unashindana na mamlaka ya namna gani. Alafu na wengi leo wakati mwingine tunachopata tabu, hatujui mipaka ya mamlaka tuliyopewa. Wakati ukiwa na mamlaka alafu sijue nani mamlaka nani mpaka wa mamlaka yao. Ndio maana unakuta kiongozi anamaliza uongozi wake anaishia tena anaenda jela naye anaenda nini? Anaenda jela. Kwani hujaona mtu nani alikuwa mkurugenzi mahali fulani amemaliza nani alafu akashtakiwa na akafungwa? Alitumia mamlaka vibaya. Hakujua na mipaka ya mamlaka yake. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata ukifuatilia wanafunzi wa Yesu hata katika uponyaji, katika nini?
Ponyaji.
Hawakuwa na mambo mengi sana. Walikuwa wanasema tu bwana, nani, kwa jina la Yesu bwana sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Yesu fanya nini?
Inuka uende.
Inuka uende.
Uende.
Walifahamu mamlaka waliopewa. Waliofanya nini? Waliofanya nini? Waliopewa. Ndio maana unaweza mtu akasema kitu mahali, alafu watu wakaanza kusema hivyo, anasema kama nani? Si ndio? Yaani ndio maana wale watu hawafahamu, yaani hawajui kwamba ni kwamba wewe, kwa sababu ilitakiwa mtu mwenye mamlaka ndio aseme. Ndio nini? Sasa wewe unasema kama nani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hawajui kwamba kumbe tayari umeshakabidhiwa mamlaka. Umeshakabidhiwa nini?
Mamlaka.
Umeshakabidhiwa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Na mtu anapokabidhiwa nani, anapokabidhiwa mamlaka, anapokabidhiwa nini? Mamlaka. Ndio maana kunakuwa na kiapo. Kunakuwa na nini? Na kiapo. Ndio maana unakuta hata waziri anaapa pale anasema mimi sijui katiba nitailinda, sitatoa siri, nitatoa nini?
Siri.
Sitatoa nini?
Siri.
Sitatoa siri. Ndio maana ukitoa siri unaweza kupoteza mamlaka. Unapoteza nini? Ndio maana na kwa Yesu huku kabla tujakabidhiwa ile mamlaka ile, tuna nani? Tunakiri. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunakiri. Mtu anakuongoza. Anasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi nakupenda, nakupenda. Na neno lako linasema nikimkiri Yesu kwa kinywa changu na kuamini. Yaani unakiri alafu unaamini. Ukishaamini unapata ule wokovu. Tayari unakabidhiwa nini? Mamlaka. Kwa hiyo wewe unakuwa ukishakiri tu unakuwa na mamlaka, yani sio ya wachawi, sio nini, yaani unakuwa na mamlaka, yani wa bosi wao, yani shetani mwenyewe anakuwa mdogo hivi. Hapo nani, hapo mtu anasema wewe. Yaani wewe umepewa mamlaka yani ya yule bosi, yani yule bosi wao yule shetani. Kwa wakati mwingine hii kuhangaika na wachawi unapoteza muda tu. Unapoteza Unapoteza nini?
muda. Muda.
Kwa hiyo unaweza kumkamata yule bosi wako, ukamkamata nini?
Bosi wao.
Ukampiga mtama chini. Alafu ukamkanyaga kichwa, ukamkanyaga kichwa. Tuone kama wachawi watasimama.
Amen.
Tunaonewa, wewe unashangaa, tunaonewa kwa sababu hatujui mamlaka tuliyopewa. Hebu sema mimi nimepewa mamlaka.
Mimi nimepewa mamlaka.
Hebu sema leo mimi natumia mamlaka.
Leo mimi nitatumia mamlaka.
Sema tena, leo mimi natumia mamlaka.
Leo mimi natumia mamlaka.
Sema naipokea hii mamlaka niliyopewa na Yesu.
Naipokea Niliyopewa na Yesu.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatutetemesha mpaka unafanya fanya hivi, unafanya hivi. Mpaka yeye shetani yeye anashangaa. Anasema huyu jamaa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ina maana sasa mimi nikatoa ufunguo. Ufunguo. Nikukupa. Bwana chukua ufunguo. Uende pale nyumbani. Maana tayari nimeshakukabidhi. Nimekukabidhi nini?
Mamlaka.
Nimekukabidhi nini?
Mamlaka.
Nimekukabidhi mamlaka. Kwa hiyo ukifika pale utaanza kuzubaazubaa nje. Ukizubaazubaa nje utakuwa na matatizo tu ya akili. Kwa hiyo wakati mwingine tunaonewa ni matatizo tu ya ufahamu au ya akili. Lakini sisi sio watu wa kuonewa. Sio watu wa kufanya. Sio watu wa kufanya nini?
Sio watu wa kuonewa.
Maana Yesu mwenyewe anasema nimewapa mamlaka. Yaani anasema nimekupa mamlaka. Mamlaka nini?
Mamlaka. Mamlaka.
Sasa Yesu ni Mungu. Wangapi wanasema kabisa kutoka moyoni kabisa kwamba Yesu sio Mungu? Nyosha mkono juu.
Amina.
Unaamini kabisa Yesu sio Mungu, amekupa ni mamlaka kabisa. Hebu nyosha mkono tena juu, nyosha mkono juu. Yaani ambao unaamini kabisa Yesu sio Mungu. Hebu punga hivi, hebu punga hivi. Sema ninayo mamlaka. Sema ninayo mamlaka. Sema ninayo mamlaka. Kuonewa mwisho. Kuonewa mwisho. Kuonewa mwisho. Kuonewa mwisho. Sema napokea mamlaka. Sema napokea mamlaka kumkanyaga huyu shetani na majeshi yake. Sema anakanyagwa na ugonjwa wake na laana yake na mauti yake na mateso yake. Sema amekanyagwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Watu wanaamini kwamba wanayo mamlaka. Wanayo nini? Mwambie tena achana na habari ya kulialia. Rudia tena, sema achana na habari ya kulialia. Rudia tena, achana na habari ya kulialia. Achana kuwa mtumwa wa kulialia. Unakuwa nini? Unakuwa nini?
Mtumwa wa kulialia.
Sema kuanzia leo, agano la kutoa machozi yasiyokuwa na sababu nakataa, nakemea hiyo, toka haraka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo,
Sema toka haraka kwa jina la Yesu. Sema toka haraka kwa jina la Yesu.
Toka haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unajua kulia kuna mambo mawili. Kuna mambo mangapi? Kuna kulia kwa furaha, kuna kulia kwa kushindwa au kuumizwa au kukata tamaa au kuna msiba. Ina maana mbili. Ina maana
Mbili.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Sasa unatoa machozi kila siku kwenye huzuni. Na wakati Yesu ametuambia kabisa, amechukua fedha, anasema nitwikeni mimi fedha zenu, yaani tunambebesha. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Itieni nira yangu mjifunze kwangu. Nira yangu mimi ni nyepesi, ni laini afu ni nyepesi.
Amen.
Mzigo ndio mwepesi. Bwana Yesu sana. Kwani hatutaki kujifunza kwake? Unajua, nikampa ana akasema chukua ufunguo, tangulia nyumbani, tangulia Alafu nikamkuta nje.
nyumbani.
Hivi mimi sina nini kushangaa.
Sana.
Sasa ndio kinachotokea, hata Yesu anashangaa.
Hatushangaa.
Bwana, chukua ufunguo wa gari bwana, nenda washa gari, nenda mahali fulani. Ina maana tayari lile gari, ina maana yule tayari haliko chini yangu tena. Liko chini ya yule mtu mwenyewe. Mwenye ufunguo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana kuna mambo mengine unaenda Yesu Yesu, hata Yesu mwenyewe anashangaa. Mbona tena anasumbua jamani? Afanye? Nataka nikwambie kwamba Yesu hakemei pepo, hakemei
pepo.
Jambo la kukemea pepo tayari ameshakuachia wewe.
Amen.
Sasa unaanza kumsukumia mzigo tena. Hata naye kushangaa. Mwingine anachukua ile nani? Anasema Bwana na akukemee baba. Aliposema Bwana akukemee alitoka. Soma Biblia yako vizuri. Unajua, Bwana nakukemea, Bwana nakukemea, Bwana nakukemea, Bwana nakukemea. Leo Mungu atusaidie. Hebu shika mkono wako. Mwambie Mungu akusaidie mpendwa. Mshike tena mkono, mwambie Mungu akusaidie mpendwa. Mwambie mwaka ni wa kwako bwana. Sema na mwaka ni wa kwako. Mungu anataka tuwe na mamlaka ili mwaka huu tutembee kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ili tufanye mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo wa kusita sita, asiwepo wa kulialia, asiwepo wa kukatakata tamaa, asiwepo wa kuwa na mawazo madogo madogo. Sema nakemea roho ya kusita sita kwa jina. Sema toka! Sema toka! Sema toka! Sema toka! Sema toka! Sema nakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Sema ninayo mamlaka.
Nayo mamlaka.
Sema kila aina ya udhaifu na uapisha kwa jina la Yesu.
Kila aina ya udhaifu.
Toka!
Kwa jina la Yesu, toka niachie.
Sema toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Sema toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu sana. Ndio maana usikemee pepo wakati hauna mamlaka. Hujapewa mamlaka. Hujapewa.
Mamlaka.
Lakini ukishaokoka tu, ukishamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umejiunganisha na madhabahu, tayari una mamlaka ya kukemea pepo. Tayari na pepo alikuwezi linatii. Ndio maana wale wana wa Skewa pale waliposema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Na nini?
Pepo ndiye mapepo akasema, Bwana Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, mbona nyinyi hatuwafahamu? Anasema hivi, wakawarukia, wakawavua nguo, wakawalalua, wakawashinda nguvu, wakakimbia. Wale jamaa wako uchi, kila wakaanza kukimbia, kwa sababu walivamia vitu wakati hawana muunganiko na Kristo. Yaani tunapokuwa na muunganiko tu na Kristo, tunapompokea tayari kinachotokea pale, tayari pale sio wewe unaishi, bali Kristo aliye ndani yako anafanya Anaishi.
Yangu anaishi.
Kwa hiyo unakiniona mimi hapa sio Godfrey anaishi, bali Kristo aliye ndani yangu anafanya nini?
Amen. Anaishi.
Anaishi. Tukisharuhusu kitu cha namna kitokea kwenye maisha yetu, hatutakuwa watu wa kawaida, tutakuwa watu Hatutakuwa watu nini?
Wa kawaida. Wa kawaida.
Ndio maana wakati mwingine jifunze mtu wa kupambana naye, jifunze mtu ambaye sio level yako, usipambane naye, atakuletea nini? Kama nani bado hujashinda level fulani kwenye nchi, nani kwenye nchi, usiingie kwanza kupambana nayo, utapotea. Utafanya nini? Utaenda kuishia gerezani, utaenda kuishia nini? Utaenda kuishia nini? Lakini wako walioshinda hiyo level hiyo, hata wakipambana nayo gerezani hawaendi. Hawaendi.
Hawaendi.
Hawaendi.
Hawaendi gerezani.
Hawafanyi nini? Kwa hiyo jifunze kitu cha namna, jifunze level kwa nini? Hata unapika biashara pale, jifunze kupambana na mwenzako ana hoteli, wewe una nini, ndio unaanza tu una masufuria matano, unaanza kushinda naye. Si atakuletea shida? Atakuletea nini?
Shida.
Anafunga ile biashara yako, unaondoka kabisa. Unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo jifunze mtu afanye nini? Wewe una masufuria matano, mwenye masufuria manne ni size yako. Umesikia? Unamgaragaza vizuri kweli. Bwana Yesu, sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema tunavuka, tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimepewa mamlaka, ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tazame maandiko. Hebu fungua kitabu cha Luka ile sura ya 9. Kitabu cha Luka ile sura ya 9. Tunajifunza kuhusiana na habari ya mamlaka. Ndio maana hata kazini unapofanya kazi,
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo Na mamlaka.
Uwezo na mamlaka.
Hebu sema tena uwezo.
Uwezo.
Sema tena uwezo.
Uwezo.
Na mamlaka.
Na mamlaka.
Ya kuponya.
Ya kuponya.
Kwa hiyo yaani ametaja jina la Godfrey?
Hapana.
Eh? Ametaja jina la nani? Bwana Yesu sana.
Amen.
Nani alikuwa anasema hayo maneno?
Yesu.
Yaani hiyo ina maana inajumlishwa wote.
Amen.
Inajumlishwa Kwa hiyo hili hapo anaweza ana tayari anayo mamlaka ya kuponya.
Wote.
Ila yeye sasa anaweza asipojitambua hawezi kuitumia. Hawezi kufanya nini? Lakini ukianza kujiuliza uliza maswali, anakuondolea, anakurudishia pale pale, unasema kumbe naumwa mimi. Nafanya nini? Unasema kumbe nafanya nini? Kumbe naumwa. Tumbo, ni nini? Tumbo, unaweka mkono pale, unafanya nini? Mkono. Au wakati unasema hivi, mimi siumwi. Hata kwa yule mama John yule ndo anaumwa yule. Yule. Wewe mama John, hiyo hali ambayo imekushika kwenye tumbo, toka, unashangaa. Wewe ndio umepona. Imani bwana, kama huna akili akili. Kama una nini? Kama una nini? Lakini kumbe una akili na digrii zako za kutosha. Jipigie makofi, sema nazo digrii za kutosha. Sema tena nazo digrii za kutosha. Soma tena.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
Akawatuma utangaze ufalme
Na kuponya na kupoza wagonjwa.
Yaani akawatuma, hebu sema tena akawatuma.
Akawatuma.
Sema tena akawatuma.
Akawatuma.
Waponye watu, waponye nini?
Watu.
Waponye nini? Waponye nini? Watu. Waponye nini?
Watu.
Watu. Hebu sema tena waponye watu.
Waponye watu.
Magonjwa
yote.
Magonjwa Yaani usibakize hata moja, usibakize.
yote.
Hebu sema tena mimi hapa.
Mimi
Nimepewa mamlaka ya kuponya. Sema nimepewa. Sema ninayo, ninayo. Muulize mwenzako, kuna mahali pana kuuma? Nikuoneshe advertise hapa hapa.
Onyesha advertise hapa hapa.
Eh? Anasemaje? Mwambie usiogope, huko na mtumishi wa Mungu hapa.
Usiogope, uko na mtumishi wa Mungu hapa.
Mwambie Romi uko sawa. Mwambie sema tu nimalize kazi hapa sasa hivi.
Sema tu nimalize kazi hapa sasa hivi.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ishara za Mungu zikaambatane na wewe ukaanze kuwaponya watu kwa jina la Yesu Kristo. Na kuondolea roho ya uoga ya ukoo ya familia. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu. Tafuta mali na nini? Mimi nianza kutafuta hapa mtaani, kutafuta mtaani, nani anaumwa? Kufanyaje?
Nani anaumwa?
Kufanyaje? Hii nilikuwa nikaanza kufanyia mazoezi. Alafu baada ya siku mbili narudi. Unaona? Nasema leo umejisikia sikia vizuri. Sema na mimi ndio imani yangu inaanza kuongezeka. Yaani imani kuna upinzani mkubwa sana. Kuna nini? Yaani mtu anaweza akapona lakini imani yako ikawa inakuonyesha kwamba hajapona. Unaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nikaenda pale nikabandika mkono, nikabandika mkono, nikabandika mkono. Nikaja nikarudi pale nikakuta sita mkono, nikasema kumbe inawezekana. Kumbe inafanya nini? Kumbe inafanya nini? Kumbe inawezekana. Inawezekana. Nikaja kuanza kuombea watu wapate viwanja, wapate Alianza kwanza wenye viwanja wajenge kwanza nini?
Viwanja. Wajenge.
Wajenge. Wengine wanasema sasa yeye hata mwenyewe hana hata kiwanja, nimpeleke kwenye kiwanja aombe nini itawezekana? Anajua hata uchungu wa kununua kiwanja, unajua? Basi nikaanza kwenda, akajenga huko. Akamchukua mzee mmoja wa nani kanisa la Usalama. Akapeleka chini huko, nikaenda nikaombea kiwanja chake. Mwezi mmoja anasema ameanza kupeleka matofali. Akajenga sasa amehamia. Amefanya nini? Amehamia. Basi nikaendelea nikaanza kuombea watu wapate viwanja. Akaanza kusema wenye viwanja. Hata kiwanja cha kanisa hana. Hata kiwanja cha nini? Asema yeye anapanga kiwanja cha kanisa, anapanga mpaka ile nyumba ya kukaa. Mpaka nyumba fulani. Kwa hiyo ikafika mahali tukaanza kudharauliwa watu ambao labda hatuna viwanja, tukawa tunadhaniwa kwamba hatuna Mungu, hatuna. Lakini kumbe Mungu wa mbinguni tunayemtumikia ni Mungu wa majira na nyakati.
Amen.
Majira Majira nini?
Majira na nyakati. Na nyakati.
Ndio maana leo ukipata, endelea kuheshimu watu, endelea kupenda wenzako, endelea kuwashauri, endelea kuombea wenzako wafanye nini? Wapate. Wakati mwingine nilikuwa nikipita, wakati naenda mimi kwenye kiwanja changu, nikikuta nyumba hata sija, nilikuwa naomba Mungu mpe hela hata sijui, mpe hela hata amalize nyumba yake. Amalize nini? Amalize nini? Kwa hiyo anasema tunapoombea wengine basi Mungu wa mbinguni anatufungulia hata na milango na sisi tuendelee kupata na tuendelee kufanikiwa. Jipigie makofi, sema tunapata na tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe kwenye jambo, yani kwa wewe uliookoka, yani hapo uliookoka hapo umebatizwa hapo, unaweza kuponya watu.
Amen.
Unaweza kuamrisha jambo lolote likatokea.
Amen.
Pale unapofanyia kazi kuna mchawi mchawi anasumbua, anasema Mungu wa mbinguni kama unavyoishi, ninatamka huyu mchawi asionekane hapa, asiendelee kutesa watoto wa Mungu. Tunataka tukae kwa amani. Tunataka tukae kwa nini? Mungu atakusikia, atatenda. Acha kutembea kwa wasiwasi. Acha kutembea kwa nini? Kajitu kananyanyasa nyanyasa pale kazini pale, kananyanyasa nyanyasa pale na nini na nini. Wewe unasema tu Baba wa mbinguni, tena utaji hata maombi, unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na mpeperusha wasionekane mahali hapa, sawa hata geti la kuingilia hapa. Na kweli hataonekana kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini sisi tuna Mungu? Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumepata uwanja hapa, haikuwa rahisi. Haikuwa nini, ilibidi tulazimishe watu wengine watupishe, wafanye nini?
Tupishe.
Ili tufanye nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa sasa hizi tuna uwanja wa kanisa.
Amen.
Na tumejenga jengo.
Amen.
Kwa hiyo mambo Mungu nataka nikwambie kwamba jamii. Jamii. Na kama kuna maumivu yote usiyafikirie sana. Ukiyafikiria nataka nikwambie kwamba shetani anaweka nguvu. Unaambia wewe ni shetani, wewe toka bwana, usinisumbue sumbue mimi baadaye. Mimi nasonga mbele. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Labda upataji wako wa hela ni kidogo.
Kidogo.
Yaani ukiwa unaihofia hiyo hali utakaa uishi. Utakani? Wakati unasema wewe John, wewe Adija, njoni hapa, shika, unashika mkono, twende, twende. Mnaenda pale, mnachoma nyama mnakula pale. Mnafanya?
Unafanya imeisha wote, tunaanza akili inaanza kuja. Inaanza nini? Unafikiri kushinda maskini nafikiri rahisi? Unaona umekaa tu pale, umekaa unasema akataisha, ukiongezea akaongezea, ukiongezea akaongezea. Unashangaa umekuja ugonjwa unakalamba kote. Kanaenda kwenye dawa, kanaenda kwenye nini? Kanaenda kwenye nini? Kanaenda kwenye dawa. Basi unaenda kununua dawa, kanaenda siku. Sasa afadhali hata nimepona. Je, nisingekuwa nayo? Kwa nini usiseme je, nisingeumwa? Mbona ufikirie unasema je, nisingekuwa nayo? Sasa kuna kitu kingine keki. Shilingi 10,000. Ndio ung'ang'ane siku siku, ndio ung'ang'ane siku nani? Ung'ang'ane. Eh? Tumia yote upate akili ya kuitafuta. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Twende tu kwenye Biblia, yule mama mjane alitoa yote. Alitoa nini? Alitoa nini? Alishiwa. Ndio chanzo cha maisha yake kubadilika. Angeng'ang'ania. Anasema ya, nikitoka kanisani nitaenda kununua mkate. Nitaenda kununua. Angejulikana. Angeonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba njia rahisi ya kushinda maskini, ya kushinda nini? Nini? Usijihurumie sana.
Amen.
Usifanye nini?
Usijihurumie sana.
Usifanye nini?
Usijihurumie.
Ili unakuta mtu unakuwa amejibana kweli kweli, hata ukiangalia wewe fuatilia hapa, hata watu wanaenda nani kwenye msiba. Kwenye nani kwenye msiba. Nani kwenda kuzika. Unaona pale? Na watu wasiokuwa na Mungu wanashuka pale, wanachoma nyama. Vipi niko mlimani, niko wapi?
Mlimani.
Yaani unapanda mlimani kwa lakini wakati mwingine unajifungia hata kule kwenye sherehe kule kuna chakula unasema zungusheni kwenye migomba huku zungusheni. Yaani unaenda unalia kwenye migomba kule kwa sababu ulishawaambia watu huko mlimani.
Kumbe una kitu.
Kumbe una kitu. Wewe fuatilia sana. Fuatilia sana. Fuatilia sana. Kama wewe utakuwa unataka kusindikiza wenzako kuzika, wewe fuatilia sana. Au kwanza mwenyewe wewe unaenda kula au unasubiri mpaka chakula cha msiba?
Mimi naenda kula.
Ah, wewe umevuka nani? Viwanja vitatu vyote nani? Nani? Wewe umeshavuka. Umeshavuka hapo. Lakini mimi nimeona wengi kabisa unakuta yani mdomo umekauka kama ndio amefiwa. Kama ndio nani? Hata maji yenyewe ni tabu, ni maskini. Unatoka huku nyumbani umebeba chupa lako nani? Hata kununua tu ile elfu na kununua maji unaona ni tabu. Maji unatoka nayo nyumbani. Unaona? Wewe unaona ni sawa? Ni sawa. Ngoja mpaka mtu jigana unaona amebeba chupa kubwa la maji la maji. Amenunua ametoka nayo nyumbani. Sema Bwana Yesu, tumepewa mamlaka ya kumiliki pesa, ya kumiliki fedha, madini yote, utajiri wote, na umiliki kwa jina la Yesu, na umiliki kwa jina la Yesu, na umiliki kwa jina la Yesu. Sema na uteka nyara, na uteka nyara, na uteka nyara, na uteka nyara. Sema nateka nyara, nateka nyara. Sema leo maskini naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi. Kwa Yesu sema ametupa mamlaka kwenye magonjwa yote. Hebu sema tena yote. Sema tena yote. Kuanzia leo siogopi kumwombea mtu. Rudia tena, siogopi kumwombea mtu. Sema tena, siogopi kumwombea mtu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana hata ni viongozi wangu mimi ninagombeza eti si mtu ana pepo eti ni nani unipigie simu au uniite. Sasa unakaa karibu na mimi wa faida gani sasa? Bwana Yesu sana. Ndio maana kuna mzee mmoja hapa alikuwa usiku kwenye mkesha akamleta mtu ana pepo, nani? Ana pepo na nani ana pepo. Akapambana kama masaa kama mawili. Ngapi? Mawili. Wakati bado nakaa hapa kwenye Nasikia kwenye dirisha ngo ngo. Nasema nani? Nasema ni mimi. Nini? Nasema bwana mchungaji, kuna mtu ana pepo hapo bwana. Umepambana naye kama lisali moja na nusu hivi. Sasa naona kama na nini? Naona kazi imekuwa ngumu. Kazi imekuwa nini?
Ngumu.
Mimi nikapiga nasema kama lisaa na kitu, nasema basi kweli, alafu ni mzee, nasema basi na mimi nikaamka, nifanye nikaamka nikaja hapa.
Amka.
Ilikuwa saa 8 usiku. Nilipokuja hapa nikakuta alikuwa ameletwa na mzee mmoja wa kanisa hapo kwa Mzarubi hapa, kwa naye si kiongozi hapo amemleta hapa. Kama watatu wamemleta hapa. Alikuwa ameambatana na mke wake. Nikamwangalia yule bwana, sikuomba kwanza, nikamwangalia. Nilipomwangalia hivi, nikaona yule bwana ni mchafu. Nini?
Mchafu.
Nini? Ni mchafu. Basi nikamwambia leteni yale maji. Leteni.
Maji.
Leteni maji. Wakaleta maji. Sasa mnawisheni nani? Mnawishe miguu hapo. Sasa kuna mke wake anaanza kumnawisha, anawisha miguu.
Miguu.
Nawisha miguu, sema nawisha na kichwa. Tulie pepo, akasema pepo ndani tunatoka, tunatoka. Kwa hiyo alikuwa na pepo lichafu. Pepo la uchafu lilikuwa pale.
Liko ndani yake.
Akikaa tu safi tu, pepo lile halina mamlaka tena kuingia.
Amen.
Hata nini?
Mamlaka kuingia.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna matatizo mengine yanakung'ang'ania, kuna sababu fulani. Kuna sababu?
Fulani.
Na shetani akikaa kwa mtu afanye nini?
Kwa mtu.
Lazima atafute uhalali. Akai kwa mtu bila uhalali. Ndio maana mtu kukurushia mtu yoyote mapepo ni kazi kidogo. Ili akurushie mapepo muwe anaweza rafiki, muwe labda ni ndugu, ni mtu wa karibu. Huyu mwingine akikurushia mapepo, akikurushia nini?
Mapepo.
Umekula kitu chako. Umekula labda mkubaliana na nini na mtaoana, alafu wewe ukaona jamaa mwingine nini ukampiga chenga, ukapiga ukapiga nini?
Kitu cha kwake. Chenga. Chenga.
Akapata uhalali. Wakati mwingine yanapata uhalali kwa kupitia mizimu ya kwenu. Mizimu ya kwenu.
Ya kwetu.
Bibi kule umechukua jina lake, alikale na kule alikuwa amepanga uolewe na fulani, lakini matokeo yake yakaja kwa sawa, ukaolewa na mwingine. Kwa hiyo anaanza kukusukumia yale mapepo, kusukumia nini?
Mapepo.
Kwa hiyo wengi hapa ni matajiri, ila tumesukumiwa mateso ambayo hayatuhusu kabisa, ila yanapata uhalali. Yanapata nini? Hebu sema natamka sasa, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Sema nafukuza kila ushetani, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, sema fire. Hebu sema tena mamlaka.
Mamlaka.
Hebu sema tena mamlaka.
Mamlaka.
Sema tena mamlaka. Sema ninayo mamlaka. Sema duniani na mbinguni. Nitakaolifunga hapa duniani mpaka mbinguni imefungwa. Nitakaolifungua hapa duniani mpaka mbinguni imefunguliwa. Muulize mwenzako, unafungua mabaya tu? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Unafungua nini?
Mazuri.
Kwa sababu lakini ukiangalia kwamba unakuta mabaya yameambatana hivi kuliko nini?
Mazuri.
Kuliko nini?
Mazuri.
Sema natamka sasa.
Natamka sasa.
Kila aina ya ubaya, kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, ninaifunga hiyo roho.
Kila aina ya ubaya,
Ninaifunga hiyo roho. Maisha ya tabu kuanzia leo, toka. Sema toka. Sema toka. Niachie haraka. Sema nafaulu kwenye masomo. Sema nafaulu kwenye masomo.
Nafaulu kwenye masomo.
Ninafanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 10, sura ngapi? Ya 10. Ukasoma mstari wa 19. Yesu tena anaongea kitu kimoja. Anasema nimewapa mamlaka. Nimewapa amri, anasema amewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Ina maana ukizungumzia nyoka tunamzungumzia kichwa cha shetani. Kichwa cha Ukizungumzia nge unazungumzia miguu ya shetani.
Cha shetani.
Kwa hiyo yani unayo mamlaka kumpiga kwanza kichwani mpaka miguuni. Maana nyoka anaumia wapi?
Kichwani.
Kichwani. Nge anaumia wapi?
Miguuni.
Sio mdomo. Eh?
Miguu.
Mkia eh?
Mkia.
Ndio, ndio anaumia kule. Kwa hiyo maana akijaribu kupiga teke shetani unamkanyaga. Akijaribu kupambana na kwenye nani unamvunja vunja. Kwa hiyo anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Akasema na nguvu, kabisa na nguvu.
Na nguvu.
Kwa kumbe shetani ana nguvu.
Lakini zile nguvu tayari ziko kwenye uweza ya nguvu ambayo Yesu amekupa. Kwa hiyo maana shetani hawezi kufanya kitu cha aina yoyote.
Amen.
Aliposema ana nguvu ameongeza na kitu gani tena?
Na mamlaka.
Amemalizaje mwisho? Anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga.
Mamlaka.
Mjue amesema na nguvu zote.
Nguvu zote za yule adui.
Na nguvu nini?
Nguvu zote.
Na nguvu nini? Za yule sio rafiki yako, za yule sio rafiki yako, za yule amekupa nini? Sasa unamlilia nini Yesu? Inatakiwa tulie mbele ya Yesu kumwambia Yesu, asante, umenibariki, umenipa burudani, umenipa nini?
Burudani.
Umenipa nini?
Burudani.
Umenipa nini?
Burudani.
Kusitawi. Hebu ipige makofi, sema asante Bwana Yesu. Sema tena asante Bwana Yesu. Sema tena asante Bwana Yesu. Umenipa burudani.
Burudani.
Umenipa kustawi.
Umenipa kustawi.
Sio unalia Yesu, kuna kashetani kananisumbua, kuna kapepo kananisumbua, kuna kapepo kanafanya.
Ananisumbua.
Kanafanya nini?
Ananisumbua.
Kanafanya nini? Kananisumbua. Hebu sema wewe kapepo toka.
Kapepo toka.
Sema kapepo toka.
Weka pepo toka.
Sema toka haraka.
Toka haraka.
Pepo wa mafua, pepo wa kifua, pepo wa UTI.
Pepo wa kifua, pepo wa UTI.
Sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hivi unaelewa mtu kwamba nani amekupa amri? Amesema ni amri.
Tazama nimewapa amri.
Ni nini?
Amri.
Yaani ni lazima. Unaelewa? Tuko sawa watu kwamba ni lazima au sio lazima?
Ni lazima.
Lazima ya kukanyaga nyoka na nge.
Aha, twende. Amesema atakanyaga?
Nikanyage mimi.
Umkanyage nini?
Kanyage mimi. Mimi.
Wewe. Usipomkanyaga? Ina maana unakanyagwa eh? Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu sema tena amri.
Amri.
Sema tena amri. Sema tena amri. Ndio maana tunaambiwa kwamba mfumo wa kimungu tunaambiwa kwamba ni nani, ni wa nani wa, kidogo ni wa nani, yani ni wa lazima. Ndio nini?
Lazima.
Ndio nini?
Lazima.
Yaani sio wa hiari, ni wa lazima. Yaani Bwana nimekupa amri, yaani utake usitake. Ina maana itakuwa sawa nini?
Kwangu.
Kwako. Sema tena nimepewa amri.
Nimepewa amri.
Sema tena nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu ya yule
Nimepewa amri
Adui.
adui. Kwa hiyo unamkanyaga kanyaga, nimepewa nini amri yangu? Hebu sema wewe shetani, leo mimi hapa nimepewa amri ya kukanyaga nguvu zako, watendakazi wako. Sema na kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kanyaga kwa jina.
Nakanyaga kwa jina la Yesu.
Sema na kanyaga kwa jina la Yesu. Sema na wakanyaga wachawi. Sema na kanyaga maskini. Sema na kanyaga mateso. Sema na kanyaga mateso. Sema na kanyaga. Sema na kanyaga kanyaga. Sema na kanyaga kanyaga. Sema toka. Bwana Yesu sana. Niona kama kuna dada mmoja bwana mmoja akawa nani? Akawa amekuja kwamba ili amuoe, ili afanye ili amuoe.
Amuoe.
Sasa alipokuwa amemfuata pale akasema mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye amefanya nini? Hajaokoka. Amefanya nini?
Hajaokoka.
Hajaokoka. Basi yule mtu akaendelea kufanya nini? Akaendelea kumfuata fuata. Akaendelea kufanya nini?
Fuatilia.
Basi akanani yule dada akatumia mamlaka. Akatumia nini?
Mamlaka.
Asema natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai. Huyu kaka aokoke kwa jina la Yesu Kristo. Afanye?
Aokoke.
Aokoke. Basi yule kaka akafanya nini?
Akaokoka.
Akaokoka. Alipookoka akawa na bidii kweli kanisani, wanakwenda kwenda wanakwenda wanakwenda, basi mwishoni wakafungiwa ndoa. Wakafungiwa nini?
Ndoa.
Wakafungiwa ndoa. Ila wamefungiwa ndoa kule, wamefungia ndoa. Basi wamefika tu nyumbani pale, akasema kwa kweli nani, hebu nani, mimi kichwa changu hapa hajakaa sawa, hebu nizimue kwanza, hebu fungua kwanza ile nani, fungua kwenye kabati hapo, fungua nitolee bia mbili kwanza, nani nizimue ile akili yangu ikae nini.
Sawa sawa.
Akasema mimi wewe fungua haraka, fungua nani. Anasema akafungua. Kaambia piga na glasi moja.
Ambia sina nini? Weka kofi pale. Ah, nakunywa. Kwa hiyo tumia mamlaka vizuri. Nini?
Mamlaka vizuri.
Tumia nini? Tumia nini? Tumia mamlaka vizuri. Kwa hiyo wakati bado huko nani kule alikuwa na mamlaka. Lakini tayari ulipofunga pale huko kwa nyuma yake tayari
mamlaka nayo.
Tayari nini?
Mamlaka.
Anatumia. Kwa hiyo yule kijana akatumia nini? Mamlaka. Kwa hiyo tumia mamlaka yako, usitumie mamlaka kulazimisha, yani kwa ajili ya kujinufaisha wewe. Kwa ajili
Kunufaisha mimi.
Kwa ajili ya kufanya nini?
Kunufaisha.
Ah, usitumie nani, usitumie nani, usitumie mamlaka, usitumie na mamlaka za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na usilazimishe vitu, usifanye nini?
Lazimishe.
Usifanye. Mambo ya Mungu yanakwenda tu kwa wepesi. Na ndio kwamba usiwasikilize watu, watu watakuletea pressure, watakuletea nini? Watakusema pesa. Nasema uone umri wenzako wa kuolewa unapita. Nani wapi kwenye Biblia imeandikwa kwamba umri wa kuolewa mtu ni umri nani? Wapi imeandikwa? Eh? Wewe acha mama wa kudanganya danganya, umri unapita wapi? Unaweza kumtia pressure mwenzako mpaka aanze kutumia mamlaka vibaya. Sema umri haupiti kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema Mungu anayemtumikia ni wa majira na nyakati. Sema itatokea kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema itatokea kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema inatokea, inatokea. Sema inatokea, inatokea. Sema inatokea, inatokea. Unajua wakati mwingine pressure za watu, wakati mwingine unaweza ukasukumwa na pressure za watu, alafu kaja kukugharimu mwenyewe. Nafanya nini?
Kugharimu mwenyewe.
Nafanya nini?
Kugharimu.
Alafu na nzuri sisi tukishatoa zawadi, tukishatoa nini?
Zawadi.
Tukishatoa zawadi tumekukabidhi pale na tumekuwekea na gari mafuta, tumekuwekea na gari mafuta. Mwende wapi? Nyumbani. Mwende wapi?
Nyumbani.
Wewe ogopa kitu chochote, kitu nini? Chochote ambacho unapewa cheti bila kusomea. Ogopa sana. Unajua nini?
Cheti na hujasoma.
Yaani wana siku hiyo wewe tunaleta hapa na tunaunganisha pale na tunawapa na cheti na mnasaini pale. Yaani mmefuzu. Mmefanya nini?
Umefuzu.
Mmefanya kijana tuko hapa pia. Si mkasaini hapa. Yaani wamefanya nini?
Umefuzu.
Lakini elimu zingine zote mpaka usomee kwanza. Cheti ni mwisho. Lakini ile unapewa nini? Yaani siku hiyo hapo tayari umeshakuwa dereva, tayari umeshajua sheria zote za barabarani, tayari umeshajua gari hilo endesha. Bwana Yesu apewe sana. Sema Bwana Yesu tusaidie sana. Sema Bwana Yesu tusaidie sana. Sema leo tunapokea mamlaka. Sema tunafanya mambo makubwa. Sema tunafanikiwa. Sema tunapiga hatua. Sema watu watapona, watapona. Sema watu watapona, watapona. Sema nitahubiri injili kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitahubiri injili kwa jina la Yesu. Sema nitahubiri injili. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Hebu fungua kitabu cha Mathayo ile 28. Hebu nisomee mstari wa 18. Panasemaje tena?
18.
Ni Mathayo mtakatifu ile sura ya 18, sura ya 28 mstari wa 18.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Tosha hapo. Yaani yeye amepewa alafu na sisi anatupa. Anafanya? Anafanya nini? Anatupa. Anasema enendeni. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Alafu mkizilisha na zile ishara za Mungu. Kwa hiyo maana tumepewa sisi mamlaka, wakati mwingine watu wengine watuamini, wakati mwingine inabidi tu watoe mapepo. Tutoe nini? Tutoe magonjwa. Tutoe nini? Tutoe nini? Tutoe nini? Tutoe magonjwa. Wakati mwingine inabidi tuwaoneshe watu ishara za Mungu. Ishara za tuoneshe watu ishara za nini? Kwa sababu tumepewa. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumepewa. Sema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule mwovu. Sema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Sema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka.
Sema duniani na mbinguni ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi. Ndio maana kama hiyo simu na kwako ni unayo mamlaka nani? Na nini? Ndio maana unaishikilia muda mwingi, yani hamna mtu anayekupangia, hata ukijifunika nayo kwenye shuka hamna mtu, kwa sababu unayo nini?
Mamlaka.
Una mamlaka nayo. Lakini ikiwa mwenzako ukishika hivi anakwambia imetosha, leta. Imetosha?
Leta.
Nani lete kwa sababu ni ya kwake. Lakini kwa sababu ni ya kwako, uko uhuru kwa nini? Uweke kwenye blazia sawa, uweke kwenye pochi sawa, nani uangushe chini kidogo, hamna anayekugombeza, hamna anayefanya. Ikiwa mwingine atakugombeza, sasa tunafanyaje? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena mamlaka. Kwa hiyo sisi hatuna, yaani shetani hawezi kutuonea. Hawezi kufanya nini? Kutuonea. Hawezi kufanya nini? Kutuonea. Kwa hiyo ukitumia mamlaka vizuri unaweza ukakanyaga mahali ukasema kuanzia sasa, kama hapa mzee alitukaribisha, sio kwamba alikuwa na lengo la kutuuzia. Lakini alipotukaribisha, tulipopakanyaga, tukatumia mamlaka kusema hapa hatuondoki. Hatufanye?
Hatuondoki.
Hatufanye nini?
Tuondoke.
Hatuondoki. Ah, bwana hatuondoki. Hatuondoki. Haimaanishi imechukua miaka mingapi, lakini hatuondoki. Tufanye? Hatufanye nini?
Hatuondoki.
Hatuondoki. Ndio maana ilivyokuja hapa nani ikanani yale manani nguvu ya giza yakataka kuwachanganya. Hatuwezi, kwani ni eneo hili hili tu. Sasa sawa, sio eneo lingine. Hilo lingine liko wapi? Inabidi mwanze kufanya kutafuta. Sasa kwenye kutafuta siku zote, wakati wa shida unaweza kuangukia hata mahali ambapo sio sahihi. Sio nini?
Sio sahihi.
Sio nini?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa kwamba sisi tunayo mamlaka. Tunayo nini?
Mamlaka.
Tunayo nini?
Mamlaka.
Tunayo nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Lazima tuitumie vizuri, alafu tuone mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yetu. Sio wakati wa kuyumbisha yumbishwa, sio wakati wa kuanza kuhangaika kwa kufanya nini? Wa kuhangaika sio unakuta mtu anahangaika kweli kweli, atulii, sio amekimbia huku, sio amekimbia huku, sio amekimbia huku. Ndio maana unaweza kushangaa, sio kwamba nywele zinakatika kwa ajili ya kusuka suka, mikono tu. Hata nywele zimezako zimeisha. Bwana Yesu sana. Lakini unakutana mtu bado hana uhakika na nini na Mungu wake vizuri. Anakusugua hapa, anakusugua mpaka unashangaa moto unawaka. Kama unafanya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini watu wenye Mungu, watu wenye mamlaka, hatutumii nguvu sana, tumii.
Nguvu sana.
Hatutumii nini? Hatutumii nini? Nguvu sana. Lakini nataka nikwambie kwanza kwamba tukijifahamu, tukipata ufahamu mamlaka aliyotupa Yesu, si watu wa kulialia sisi. Sio watu wa kulalamika sisi. Sio watu wa kulalamika sisi eti hata kazi unaanza kulalamika. Unaanza kufanya?
Kulalamika.
Unaanza kusema eti tunaacha kazi kwa ajili ya mtu. Tunaacha kazi kwa ajili. Wewe ni mjinga kweli kweli. Nini?
Mjinga kweli kweli.
Muondoe wewe ubaki, labda kama kazi wewe haikutoshi.
Amen.
Mwambie nini? Yaani mimi mtumishi sina amani kabisa kazini. Unaona?
Amani kabisa.
Una matatizo. Hujampata huyu Yesu vizuri.
Amen.
Kama umpata huyu Yesu vizuri, utakuwa na amani kazini.
Amen.
Kama umpata huyu Yesu vizuri, nataka kuambia mahali popote unatembea kifua nini? Unatembea nini? Alafu jikubali kwanza, alafu ndipo watu waanze kukubali. Wewe mwenyewe umejikataa kukubali. Jikubali wewe mwenyewe. Jifunze. Mwingine hata hajui hata kujielezea hata mwenyewe, ila ni mfundi kweli kuelezea watu wengine. Acha huo ujinga. Anza kwanza kujielezea mwenyewe. Jipigie makofi yako. Sema utajielezea kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jipigie makofi tena, sema napiga hatua, tena nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujielezea, anza kwa nini? Kwamba ninaweza. Niko vizuri.
Amina.
Na nini? Hamna jambo linaweza kunishinda.
Amina.
Lakini sio unatoka huko hata umeshindwa hata kuielezea biashara yako. Unaanza kuelezea jirani, unasema wamepigana usiku. Ni muongo yule nini? Haja kukopa kitu chako, haja kudhulumu kitu chako, ila umesikia tu umemsema mtu fulani, unaanza ni muongo yule. Anza kujielezea, mimi niko vizuri. Niko nini? Niko nini? Na ukifika sehemu yote ambayo nani ukichanganya tu namna ya kujielezea, basi umejiongeza mwenyewe. Ukijua namna ya kujielezea, umejitengenezea heshima.
Amen.
Umejitengenezea? Umejitengenezea nini? Muonekano wa kwanza kwa watu ni wa kitu cha msingi sana. Ni kitu Ni kitu cha nini?
Cha msingi sana.
Ni kitu cha nini? Sio unafika kwa watu wanasema yaani mimi mtu akinionea analia mimi. Sasa jisika.
Unafanya ukionekana hapo mimi sio kwamba nina Mungu ambaye anatenda kazi, mtu akinichezea hapo nini? Ndio maana kama nani Mama Sara aliwapiga mkono wenzangu kule paka mama hata akaja kwa mpaka yaani maana mimi nasema mkono Mama Sara, mama sijui kama ala wewe mchungaji kule, yaani yule mchungaji achezee, yaani chezea hapo nikimwambia acheleweshe. Amen. Mama sasa wewe na mimi nikamwona huyu mtumishi, huyu mtumishi kwa hiyo amekuwa mama yake naye akanogewa, amebaki hapa hapa. Bwana Yesu sana. Sasa je, angenielezea vibaya? Eh? Ina maana mama asingenifahamu, asingefanya. Na angeenda kuteseka na ugonjwa, angeenda kuteseka na nini? Lakini sasa mama watu amepona, mkono anasaidia hata simu anashikia mikono yote yote, anashikia nini? Si kweli mama unashikia simu mikono yote yote? Ndio. Kwa hiyo hapa nani akanifahamu kwa design, kwa sababu alikuwa ananieleza vizuri. Anaeleza nini? Alikuwa ananieleza nini? Alikuwa ananieleza vizuri. Alikuwa ananieleza vizuri. Njoo hata nikupe kwa nani hata kwa sababu alikuwa ananieleza vizuri. Njoo hata nikupe hata nani hata nayo upendeleo hapo. Njoo hata ukanywe soda. Kwa nini? Ngoja nipe hata nayo upendeleo. Ngoja nipe nini? Ngoja nipe nani? Ngoja nipe upendeleo hapo. Nenda ukanywe hata soda hapa. Nenda ukanywe hata soda. Kanywa hata soda. Kanywa hata soda. Pigieni Mungu makofi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jifunze kueleza mambo makubwa ya Mungu. Eleza nini? Huyu Yesu nataka nikwambie kwamba sio mpaka atende kwako, atende nini? Kwenye unaposoma tu kwenye hili neno unaweza kuanza kuelezea ukuu. Bwana Yesu sana. Viwango vya kuamini vinatofautiana. Kwa kumwelezea tu mwenzako hivyo, ukashangaa mwenzako akaamini akakushinda, ukashangaa na viwanja vitatu. Ukaanza kuona Yesu wake amebadilisha maisha yake. Amebadilisha nini? Amebadilisha nini? Kwa hiyo lazima tuongelee kwa ujasiri, kusema tena kwa ujasiri. Jipige makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakanyaga kila ufalme wa kishetani. Sema na ukanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia leo hapa sitaki kusikia malalamiko, sijui kuna mchawi amepita kule, sijui kwa nini usimkamate mlete? Bwana Yesu sana. Kijana mguko macho eh? Bwana Yesu sana. Kamata, fanya. Kama nilipaka lipaka na nani na nini, huwa lile lipaka utasikia msiba huko mara wewe hujaua mtu, umeua paka, umeua. Yesu alikuja kwa njia ya paka.
Kwa njia ya paka.
Namshughulikia. Mimi siku moja pale nyumbani wamekuja kwa njia ya ndege, mimi nikaua ndege, nikaua nini?
Ndege.
Nikaua ndege. Nikasikia msiba mna nini? Mna hapo jirani nikasikia msiba huko mtu ameondoka. Mfano.
Ameondoka.
Mimi sijaua nani, sijaua mtu, mimi nimeua ndege, nimeua
ndege.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tumia mamlaka, hata mapaka anazunguka zunguka, usione kama ni paka, ni mtu. Nini? Alikuwa mama mmoja alikuwa tunakuwa tunamuita nani? Alikuwa anaitwa Debora, lakini maarufu kama Mama Morogoro. Mama nini? Nilifundisha kwamba haya mapaka haya ndio unaona sio paka za kawaida. Paka gani tu kwa wakati wa kula. Unaona? Ndio anakuja pale. Wakisha nani? Nyau, zuka zuka miguu pale. Wakimaliza tukula, mama kila mtoto anasema mimi sijashiba, mimi sijashiba. Mimi sifanye. Sijashiba. Nikamwambia ah, sawa, utaenda kumshughulikia wewe mwenyewe. Nikasema yule paka akija, wewe ukaseme hivi. Wewe paka kama ni paka wa kawaida, basi shiriki na sisi chakula pamoja. Lakini kama sio wa kawaida, tunaamuru ufe kifo cha haraka. Ufe kifo cha nini? Ufe kifo nini? Basi mama watu akapika ugali wake vizuri, akaweka mezani. Yule paka akaja tena. Akasema leo ninayo dawa yako hapa. Ninayo dawa yako hapa. Akasema Baba, katika jina la Yesu, wewe paka kama ni wa kawaida basi ubaki hapa, lakini kama sio paka wa kawaida ufe kifo cha haraka. Aliposema tu ufe kifo cha haraka, akapiga kelele kwa nguvu, nyau, akakimbia. Akafanya akuonekana, anasema toka siku ile watoto hawajailalamika mpaka chakula kaanza kubaki.
Amen.
Kaanza kufanya nini?
Kubaki.
Kwa hiyo tunachezewa sana. Wakati mwingine una nani, unakula chakula wewe unafikiri uko mwenyewe, kumbe mnakula na watu. Unakula wanaweza wakaja kwa njia ya mjusi.
Na watu
Kuna mjusi fulani hayaogagi yenyewe. Unaona kuna tu muda wote liko tunakuangalia pale nani limekauka. Unaweza kuangalia, unaweza kusema kuna utumbo ndani, ukaona utumbo, lakini utumbo hauonekani. Unafanya nini? Na yeye tunazunguka zunguka pale. Yale ni mafundi sana kwa mawasiliano. Kwa nini?
Ni mafundi sana kwa mawasiliano, kwamba ndo analala, ndo analala, ndo analala, bado anaongea na simu, bado anaongea na bado msije kwanza, bado anaongea, bado anaongea na simu, bado anaongea na nini? Yanapenda sana, yanakaa karibia na dirishani, yanapenda sana kwa karibia na nani na dirishani vya nani, au ukija chooni kule yanasema amekuja mpaka anakusaidia, amekishakuja mara ya nani, akija mara ya nne tu ndo anaenda kulala, arudi tena. Kwenye kazi yake nini? Nani mawasiliano. Mende wenyewe kazi yao kubwa tu sana ni kuharibu uchumi. Kuharibu nini?
Uchumi.
Kuna nini nani kuharibu nani, yani wanachafua chafua uchumi wako, wanauharibu haribu. Wanakuja kuja tu mapema, yani wanachafua chafua uchumi wako usifanye nini? Usionekane. Panya na wenyewe wanahusika sana kwenye habari ya chuma ulete hizi, kwenye habari ya kunani ya nani uharibifu uchumi wako wanahusika. Na wakati mwingine wanaweza kama mende wanapatana hata wakati mwingine na roho za mauti. Mende wakiwa wengi sana, nataka kuambia kwamba wakati mwingine wanaweza wakakuletea hata ukaanza kuandama na misiba misiba. Kuandama na nini?
Msiba msiba.
Kuandama na nini? Kwenda kukwambia kwamba leo tunayo mamlaka hapa. Ukifika hapo unasema mende wote wafe, wanakufa. Unasema mijusi wote wafe, wanakufa. Unasema panya wote wafe, wanakufa. Kwani lipi linamshinda Mungu? Wewe si umeua panya na hujaweka dawa yoyote na panya wanakufa. Kwani wewe hujaishi nani sikia hapa nani mmoja nilikutana nilimwita hapa, alikuwa anaitwa Lydia hapa, nikaombea nani, nikaomba kwa ajili, nikasema kuna panya nyumbani kwako, nikaomba, akaenda kukutana na mwenye nyumba.
Mimi mwenyewe nilishafukuzwaga kwenye nyumba kwa ajili ya yaani nilihamia kwa we mama, we mama ni Mwarusha. Paka akawa anakuja anaingia mpaka kitandani. Paka anaingia mpaka kitandani. Sasa yule mama, paka ukija kutoka kazini, kumbe ameshaingia. Sasa ukiingia unamfukuza. Siku ya siku kukawa kuna, nikaweka dawa, kulikuwa nafanya nikaweka dawa. Yule paka akala. Alipokula akakimbilia mvunguni. Tukang'ang'ana na mtoto wangu tukamtoa nje. Yule paka, yule mama sijui alijuaje ni mimi amekula sumu kwangu. Yaani nimetoka tu kazini. Akaniambia kwa nini umemuua paka wangu? Paka wangu hakusaki kitu cha mtu kabisa. Yaani uko kufanya makusudi ukamuua. Yaani miezi mitatu ilikuwa haijaisha ndio nilikuwa nimehamia tu hapa. Akaniambia wewe mmeo umekuja kuniulia paka wangu. Yaani naomba tu uondoke. Kwa kweli miezi mitatu ilikuwa haijaisha nikaacha na kodi ya wiki, ikabidi nikaondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Ni vitu ambavyo vipo eh. Ah, sawa sawa sawa. Hata ukizuma zuba shauri yako utakuwa unapika chakula pale, unaona unasema huyu jamaa mbona anakula ugali wa watu watatu wewe mwenyewe, kumbe kuna watu mnakula nao pale pale. Tuamke watu wa Mungu. Yaani unajua si watu wa Mungu, kila kitu tumechukulia kawaida kawaida. Unaona maisha yako kawaida. Hii hali uliyokuwa nayo kawaida. Afya mbovu kawaida. Huna hela kabisa kawaida. Chakula unakula kwa tabu kila siku, dona ile ile na dagaa ile ile, mpaka umeambia tu kwamba naweka stoko tu ya dagaa. Ah, weka sio stoko, weka stoko hata nyama ya nguruwe, weka stoko hata na kuku, weka stoko na samaki. Wewe unaweka tu stoko ya nani dagaa tu. Unaona tu ni kawaida. Ni nini? Unaenda tu huko kijijini unaweka stoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu utusaidie.
Tusaidie.
Mwambie ile friji sio urembo, ina nani, ina kazi, na nini nini?
Na kazi.
Itie mzigo, ukiitia mzigo pale ikaanza kusonga hata umeme haendi sana sana, lakini ukiwasha wakati na kitu unakula kwa umeme bure. Na kweli?
Umeme bure.
Itie nini?
Vitu ijae.
Weka nani, wekee mzigo, wekee nini? Na saa yote na nguruma hata uone hata kama unit zinaenda nini?
Bure.
Bure. Lakini kama una kitu watu umekosa hata kitu cha kuweka, unaweka tu hata mayai unaweka. Nasema sasa ni joto sana, naweza akajitotolesha yenyewe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tusaidie sana.
Tusaidie sana.
Sema tunakataa roho ya umasikini. Sema itoke haraka. Sema isambaratike haraka. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema mwaka ni wa kwangu. Shike mkono mwambie mwaka ni wa kwako. Sema pokea hiyo mamlaka. Mwambie tena pokea hiyo mamlaka. Kuanzia leo uwe na mamlaka. Uwe na mamlaka kwa waganga wote na shetani na wafuasi wake wote. Sema wako chini ya miguu yangu. Wamekanyaga.
Waliozuia hiyo nyumba isiishe, waliozuia huo uwanja, waliozuia hiyo duka langu lisiendelee, kila siku naanza upya, waliozuia hiyo elimu, leo nimewakamata na wapiga na wapiga na waangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Sema haribika kwa jina la Yesu. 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 Sema fire. Sema fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema fire. Sema taitumia mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa kama wanani wateuzi wanayeteuliwa. Mtu akiteuliwa pale pale kwenye serikali pale pale anaanza kuitumia ile mamlaka. Na wewe tayari Yesu amekuteua, anza kuitumia. Anza kufanya nini? Acha uoga uoga, tumia nini? Mamlaka. Mtu anasumbua sumbua, hata kama amejenga unampiga dharura, unampiga nini? Ataondoka tu, ataondoka. Asisumbue watoto wa Mungu. Asisumbue watoto nini? Sisi watoto wa Mungu, ina maana tumepewa mamlaka hii duniani. Nataka nikwambie kwamba ufalme wa duniani hapa, wale waliopewa kule serikalini, nataka nikwambie ndio maana wanawaheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu wanaweza hata kuwatoa kwenye zile nafasi. Lakini nataka nikwambie yeye mtu wa serikali hawezi kunitoa kwenye ile nafasi. Anaweza akafunga kanisa, lakini hawezi akafunga kila ambacho Mungu amenipa. Bado kitaendelea kutenda kazi hata mtaani, kitaendelea kutenda kazi na injili itaendelea mbele. Ndio maana anasema tuombee. Kwani umesikia mtu wa Mungu anamwambia waziri niombee?
Hapana.
Nzuri sana. Pigie makofi. Tumia mamlaka uliyopewa. Ila waziri anaweza anaomba msaada wapi? Naomba niombee. Anaomba ushauri. Saizi wakati mnani hapa kampeni zinaanza, wanaanza kututafuta. Hata saizi ndugu zetu wale ukienda saizi hata kama una fomu anakugongea bure tu. Nini? Wewe bure. Kwa sababu hapa mchuano mwezi wa 10 hapo utaanza. Utafanya? Utafanya nini? Kuomba kura. Kuomba nini? Kuomba nini?
Kura.
Kuomba kura. Watu wakienda hamna mambo mengi mengi sasa. Kwa hiyo shida gani hapa? Kaka. Kuchukua huo mkopo. Kuchukua. Hamna shida. Hamna nini?
Shida.
Hamna masuala ya kutumana. Chukua hii fomu naenda kaitoe kopi alafu lete. Hamna haya masuala. Hamna nini? Mwambie fomu zipo hapa. Kuna shida gani? Sawa. Haya. Nenda, nenda. Ukapate, Mungu akakusaidie ukapate. Unaona? Lakini zamani anasema mna uhakika mtalipa? Sasa benki wamelipa hivi, na maana wenyewe wameamini kwamba naweza kulipa, naweza kufanya. Sasa wewe kama maswali mengine ya nini? Bwana Yesu sana.
Amina.
Watu wa Mungu tutumie mamlaka. Yesu anatupenda. Yaani anatupenda, anatupenda, anatupenda kweli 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 kweli. Ndio maana yeye akakubali kufa kwa ajili yetu. Alafu kila alichokuwa nacho akatupa chote. Wewe ugopa mtu anakuambia kwamba kazi nilizofanya mimi nifanye, ila kuna zingine mimi sikufanya, wewe fanya. Ina maana amekupa chote alafu na ziada. Sasa sisi ndio tukaitumie. Usione mtu anaumwa kule mtaani mtaani kule ndo mshirika wako wa kesho. Ina maana sisi hapa wote hapa ni wanafunzi na tunatakiwa tuwafanye watu wengine kuwa wanafunzi. Ndio maana sasa enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sio kazi ya kwangu mimi au ya, ni ya wote. Yaani nini? Ndio maana akasema na ishara zitaambatana na wale waaminio. Kwa hiyo ukishaamini hivi leo, ishara za Mungu zinaanza kwenda na wewe. Ukibandika mkono, nataka nikwambie kwamba utaanza kuona mtu anadunda dunda kama kitenesi, utaanza kuogopa pale pale. Leo unafaa ujasiri, unasema kwamba kumbe kweli nina Mungu mimi. Nani?
Na Mungu mimi.
Unamtoa yule pepo, unamtoa nini?
Pepo.
Unamtoa nini? Yule pepo. Na pale pale watu wanabadilisha jina. Watu waweza wakanani wakubadilisha jina bila tukio lolote. Bila nini?
Tukio lolote.
Sasa tukio lile ndio linasababisha watu kusema ah, kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Kila mmoja ndo ataanza kuchagua jina la kukupa. Jina la kufanya? Kwa sababu kuna nini? Kuna tukio. Na hatutaweza hivi, lazima tukeshe. Lazima tukubali tufunge. Tufanye nini? Tufanye nini? Nani Innocent? Kama nani unaogopa kukesha kesho, kutoa pepo itakuwa kazi sana. Itakuwa nini?
Kazi sana.
Kwa sababu aliyotupa ile kazi yeye alikuwa anakesha. Yeye anafunga. Sasa kwa hiyo njia nyingine ya kuendelea hiyo mamlaka ili iendelee kuwa na power zaidi, iendelee kuwa na nguvu zaidi, ni kufunga, ni kukesha, ni kulisoma neno la Mungu, ni kutoa. Unafanya nini?
Toa.
Utaona ile mamlaka inazidi kuwa na nini? Hebu jipigie makofi, sema nayo mamlaka. Sema ninayo mamlaka. Sema paka atakufa bila sumu kwa jina la Yesu. Sema panya watakufa bila kuweka dawa.
Sema na wakaba wote. Sema na wakaba wote. Mwambie ogopa kukamatwa na hii mikono. Uchomoke hapa. Sema na kamata hiyo maskini. Sema na unyonga. Na kamata nguvu zao zote. Naziangamiza. Naziangamiza. Sema toka kwa jina la Yesu. Kwa nimalizie mstari miwili tu, afu sitaifafanua sana. Afu tuende tukamwombe Mungu. Tufungue kitabu cha Danieli. Tupata kitabu cha Danieli ile sura ya 6 na mstari wa 26, mstari wa 26 tu, wewe unaandika mpaka 28. Nataka mstari mmoja tu. Danieli sura ya 6 na mstari wa 26. Utasoma mpaka 28, nani utaandika mpaka 28. Soma.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia.
Ndipo Dario akawaandikia watu. Na maana yule Dario alikuwa ni rais, alikuwa nani? Au alikuwa mfalme. Lakini kafika mahali akawaandikia watu. Akasema kwa sababu kwamba nani aabudiwe Mungu wa Daniel. Na mfalme nani akasema na mamlaka zote na nani mamlaka zote lazima zitetemeke kwa Mungu wa Daniel. Zitetemeke kwa nini?
Kwa Daniel.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba mamlaka ya Mungu yani iko juu ya falme zote za dunia hii. Iko nini? Iko nini?
Juu.
Iko juu. Sasa ile mamlaka ndio tumepewa sisi. Hebu malizia.
Sasa mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yote itadumu hata mwisho.
Ya kwamba Yeye akaweka amri na mamlaka na akasema yeye ndiye Mungu aliye hai ambaye anadumu hata milele na mamlaka yake inadumu hata milele, haitetemeki.
Haitetemeki, haitetemeki, haitetemeki.
Haifanyi. Sasa ukitetemeka wewe hamko sawa na Mungu. Hamko sawa na Hamko sawa na nani? Ndio maana nataka nikwambie kwamba sisi hapa watoto wa Mungu hapa tunatakiwa tutembee kifua mbele kwa sababu tumepewa nini? Mamlaka. Akatumia sisi tunatumia mamlaka vibaya tu, ni kusemana semana tu, tumeacha kukaa kwenye nafasi zetu. Wewe ukikaa kwenye nafasi yako, hamna maskini aliyekaa kwenye nafasi yake.
Amen.
Mimi nakwambia. Ukikaa nafasi vizuri kwenye nafasi yako kwa Mungu, kwenye position yako, nataka nikwambia hakuna maskini, hakuna mtoto atakaye feriferi hapa ambaye amekaa kwenye nafasi yake. Kwenye nini? Maana tayari unayo mamlaka ya kufaulu, ya kufanya vizuri. Ya nini? Yale masomo ambayo tuna nani unafundishwa kule darasani, tayari Roho Mtakatifu anayajua yote, yanajua yote. Anaweza akakufundisha yote ukafanya vizuri. Ndio maana Daudi anasema una akili kuliko wakufunzi wako. Daudi anaongea kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mamlaka ya Mungu inadumu, haitikiswi. Sasa wewe ni wa Mungu au wa shetani? Walio wa Mungu oye! Walio wa Mungu oye! Sema leo nimepokea mamlaka. Hakuna magonjwa kwenye manyumba yangu. Hakuna maneno maneno. Sema nakemea. Nafunga roho ya maneno maneno. Nafunga kila aina ya uchawi. Nafunga mailizi yao. Namkamata yule mama yule baba. Ninakata ile ilizi yake kwenye kiuno anayoidaia. Naikata. Naichoma moto. Na hiyo ilizi haitafanya chochote kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Katika watu ambao ni waoga sana ni waganga, ni waoga kweli kweli. Ni nini? Ni nini? Ni waoga. Wote ni waoga. Ni waoga kabisa. Bwana mmoja tu alikuwa nani, walikuwa wanamtishia tishia kwamba wanatishia na alikuwa na nani? Alikuwa anatishia ndio akasema hivi kwamba walikuwa wamekuja Wapemba wakagombana, wafanya. Akasema wewe nakupa tu siku tatu hazitaisha. Siku tatu hazitafanya? Hazitaisha. Akasema na mimi wewe siku tatu, mimi nakwambia leo leo hapa kuchi. Hapa nini? Hapa nini? Hapa kuchi.
Bwana leo akaenda nani, akakamata zinga la chura, zinga la nini? La chura. Akalikamata. Alafu akachukua na kitambaa cheusi. Kitambaa nini? Na kitambaa cheusi. Mweka ule chura kwenye kitambaa cheusi. Shona pale, shona pale, shona pale. Shona pale. Shona kabisa, akashona nini? Akashona vizuri, akabeba ile lichura, nani ile nani lichura. Akaenda akalitupia nani, akatupa dirishani. Akatupa ile dirishani kwa nani, kwa mganga. Tupa hivi kwa mganga, mganga ana nani? Ana nani, ameamka tu asubuhi. Anakuta nani zinga ya anasema ilisi, anasema nini? Kumbe ni chura ndani. Na yule chura kule sana. Anahema hivi. Anasema hii ilisi mpaka inapumua kabisa. Mpaka inafanya. Mpaka inafanya. Mpaka inapumua. Akaenda bwana akasema, bwana yaishe tu. Mimi ugomvi bwana sitaki, yaishe tu. Tena. Akaenda kuomba msamaha, yaishe, akasema bwana wewe twende tukachukue mzigo wako. Tena. Yaishe, yaishe. Yeye bwana anasema mimi si mchezee, yaani palikuwa pakuishi tena una bahati, unaona? Tena una nani, tena una bahati. Akabeba lichura lake. Jamaa akafika akalitoa lichura likaendelea kule. Ni waoga kweli kweli, ni nini? Alafu nyie mnadanganya watu kwamba eti wanaona sana. Sasa kama waliweza kuuawa nani wachawi wote 400 kwa mtu mmoja wakashindwa kuona kwamba unatutengenezea ile, wakashindwa kuona wakafa. Nani anapenda kufa? Unajua wale waganga wana nani, yani wanakusoma tu nani, wana nani, wana mapepo tu yale ya utambuzi. Mapepo nini? Yaani anakutekenya tu kidogo unaanza kujielezea pale, lile neno lako moja ndio linampa tafasiri ya mambo yote. Unampa nini? Linampa nini? Anasoma yale nani, ule nani, yale mawazo yako nini? Ukienda na mawazo kule kwamba shangazi yako anakuloga, naye atakupa yale yale majibu, anasema shangazi yako ndio shida. Na unasema hata mimi nilijua kabisa, hata mimi nilijua kabisa. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mamlaka ya Mungu iko juu ya mamlaka zote.
Mamlaka ya Mungu
Hakuna uganga, hakuna uchawi utakayesimama. Aliyochukua jina langu akalipeleka kwa mganga, akasema nife mimi. Sema natamka wafe yeye pamoja na mganga.
Tamka wafe yeye pamoja na
Na aliyotoa hela wote wafe wenyewe kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu nitakaolifunga duniani mpaka mbinguni imefungwa. Nimewakusanya wachawi wote, nimewakusanya waliochukua jina, waliochota unyayo za miguu zangu. Ninawafunga miguu na mikono, ninawalaza hapa chini, na watandika viboko 7 kwa jina la Yesu, na watia moto kwa jina la Yesu, wateketee kwa jina la Yesu. Hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Hawatuwezi kwa jina la Yesu.
Sema tena hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Unajua ndio maana nataka nikwambie kwamba sisi Wakristo ndio kinachotupoza tu ni uoga. Ndio maana nimekuambia leo usiogope. Na nataka nikwambie kwamba kama inaweza kwenye Biblia inasema kwamba ime nani muoga amefananishwa na mchawi, asiyoamini amefananishwa na nani, na yani watu wanatupa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo uoga, hata kama umeokoka ni muoga, unaenda motoni. Unaenda nini? Unaenda nini?
Motoni.
Unaenda nini?
Motoni.
Wewe nataka nikwambie kwamba hata kama mtu anaumwa namna gani, tunayeponya Bwana sio sisi, anayeponya ni Yesu. Anayeponya ni nani? Ni nani? Ni Yesu. Ila sisi ametupa yani wewe useme alafu yeye afanye nini?
Atimize.
Atimize. Kwa hiyo mbandike mkono, mbandike nini? Mkono. Asipopona mwambie utakuwa na shida kwenye imani. Utakuwa na shida
kwenye imani.
Atakuwa na shida nini?
Kwenye imani.
Si wale watu walikuwa wanaambia imani yako inafanya nini?
Kuponya.
Imani yako inafanya nini? Mwambie wewe tatizo lako uamini wewe. Fanya.
Waamini.
Fanya.
Waamini.
Jamani, kwa nini mimi? Si Yesu akasema imani yako? Alisema au hakusema? Mbona una wasiwasi? Alisema au alikusema?
Amesema.
Alisema sana. Sasa wewe unamwambia mtu asipone? Alisema sana. Alisema sana. Yaani mtu amekuagiza, ufanye. Na umetekeleza hilo agizo. Utekeleza nini? Alafu kile hicho unatakiwa kubeba kimegoma kubebeka. Wewe una shida. Pigie Mungu makofi. Kwa hiyo usiogope, wewe usifanye nini? Wewe usifanye nini? Ndio maana tunapoenda pale tunapowapa yale maneno ya Mungu, tunawatengeneza ili kama alikuwa ana chembe chembe imani, aanze kuwa na chembe chembe. Lakini kwani wewe nani wale nani wakina Petro walipokutana na yule, kwani walianza kumpa neno la Mungu? Eh? Kwa hiyo bwana, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu. Tutazame sisi. Kwa jina la Yesu, simama. Akaona yule mtu ana mashaka, simama, simami. Yaani akili yake ilikuwa inataka kupewa hela. Simama, simami. Akili yake ndani.
Simama, simame, hata ndio anasema hivyo hapa. Sema sema, yaani akili yake bado anafikiria kwenye hela tu, anafikiria ndio akasema akasimama. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo tatizo sio kwa Yohana na Petro, tatizo lilikuwa kwa yule bwana. Yeye akili yake ilikuwa anataka kupewa hela. Ndio maana wakataka kuanza kumtengeneza sasa kisaikolojia, wakamwambia bwana, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Leo hapa kwa jina la Yesu simama. Jamaa hataki kusimama. Bwana, kwa jina la Yesu simama, jamaa hataki kusimama. Biblia inakwambia wakamshika mkono, wakamlazimisha. Kwa hiyo kuna watu wengine, Yakobo nani, ya kitabu kile cha Yuda kimesema hivi, tuwanyakue kwa nguvu kuwatoa kwenye moto. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu mwingine ili apone unamlazimisha kwa nguvu, unamwambia umepona, simama, anasimama kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nawe umemkazia macho. Wale jamaa wanakuambia wakawa wamemkazia macho. Nataka kuambia kuna mapepo mengine hayatoki bila kuyakazia macho. Kama una aibu aibu kwa shetani, nataka nikwambie kwamba yatakuonea. Lakini nataka kwamba unakaza macho kweli kweli, kama vile umebanwa na mlango vile, lakini ndio pepo unataka atoke. Umetoka!
Amina sana.
Ndio maana kwa jambo la kutoa pepo mpaka sauti inaisha, kwa sababu nilipiga nikupige. Ukizubaa wewe, nataka nikwambie kwamba yule shetani atakuonea. Atafanya nini?
Atanionea.
Hebu sema, natamka kwa jina la Yesu. Leo hii hakuna nitakayemwekea mkono mimi alafu akaacha kupona. Sema watapona kwa jina la Yesu Kristo. Na kesho naenda kufanya jaribio kwa yule mama, kwa yule shangazi, naenda kufanya jaribio. Sema naenda kufanya jaribio.
Kufanya jaribio kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana sio sawa. Nafika kwa baba, mimi tayari ni mtumishi wa Mungu, lete miguu. Hamna mambo ya kuonana huruma. Mama, mimi tayari ni mtumishi wa Mungu, lete kichwa, lete. Weka kichwa baba. Weka mguu. Baba, kwa jina la Yesu, umepona. Amen. Badilisha mtazamo wako, badilisha.
Mtazamo wangu.
Badilisha nini? Nataka kuambia kwamba sisi hapa hakuna umaskini, ila kuna umaskini tu wa kulisi ambao kwenye nini? Kwenye akili. Sasa kwa una kikwazo gani nani usiweze kununua kiwanja? Unaona ukifikiria unaona shida ni nini? Mwanzo sana. Nipigie makofi, sema nanunua, sijashindwa. Ilikuwa wakati bado. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema leo hii ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, milango yangu ya kazi funguka, milango ya biashara funguka, milango ya kile kiwanda funguka, viwango vikubwa na kwenda kwa jina la Yesu. Unajua ukisema mambo makubwa makubwa mpaka shetani mwenyewe hapendi. Hata yani nataka wewe hivyo hivyo. Fine. Ndio maana anapambana sana yule mtu ambaye anakuaminisha wewe ufanikiwe. Anasema neno la Mungu, anasema imani chanzo chake kusikia, na kusikia huko hoja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo, Mungu wa mbinguni, kuna mahali inatakiwa uwepo, lakini umechelewa sana. Ndio maana analituma hili neno lake, hata kama nani limekuja limekukera au halikufurahisha wewe, twende tu hivyo, litakuletea mafanikio kesho kutwa. Wewe ng'ang'ana tu, sema itatokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi maneno magumu, akamwambia jamani, nani akasema mtu asipo nani kula mwili wangu na kunywa damu yangu, kunywa nini? Damu yangu, hawezi kuwa na uzima. Wale watu wakafikiria, wakasema tule mwili wako sisi wewe, tunywe damu yako sisi wewe. Wakaondoka. Mbona? Walikuwa watu 70, walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wangapi? 70, wakabakia 30. Nenda kwa wanafunzi, Yesu alikuwa na wanafunzi 72, wakaja kama 35, wakaja 12, wakaja watatu. Wakaja ngapi? Lakini kwa yale maneno tu wakaondoka. Sasa nani wakaondoka. Sasa mimi kama mtu anasema mle mwili wake na kunywa damu yake. Sasa kuondoka ni kitu gani pale sasa? Sitaki ujifunze vizuri kwamba ni kwa sababu gani tule mwili wake, ni kwa sababu tunywe damu yake. Lakini wenyewe wakasema huyu ni kufuru, hii ni kufuru kabisa. Hii ni kufuru. Yaani sisi tule mwili wake na tunywe damu yake sisi. Haya ni wakafanya wakaondoka. Leo ukitawaliwa sana na pepo la umaskini, utataka kusikia utajiri, utataka kusikia mambo makubwa. Utataka ubarikiwe kwenye maisha yako. Sema hivi, jamani, sisi ni maskini sana, hebu tuombe tupate wafadhili, tuombe tupate nini?
Wafadhili.
Acha ujinga, acha nini?
Ujinga.
Acha nini?
Ujinga.
Acha nini?
Ujinga.
Najua kitu chochote kikisotea utakubali kuwa mtumwa, lakini kikija Mungu amekiruhusu, huwezi kuwa mtumwa. Jipigie makofi kama unanielewa. Ukihangaika sana kujilazimisha upate nani uoe, ukijilazimisha sana uolewe, ukajilazimisha tu unajikuta unaingia kwenye upendo wa njia moja, lakini Unakuwa mtumwa kila siku. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Kwa hiyo unashangaa kile kitu umekipata lakini huna furaha nacho. Wale watu wakamlazimisha, wakaleta maneno ya kashfa, Mungu awape nyama, akawapa kwale, zikawaua, zile zikakaba kwa wakafa. Wafanya nini? Ila hakuna mtu yoyote ambaye Yesu kabisa yaani amekuokoa wewe maskini. Mimi nakwambia hapana. Hapana. Hakuna nani mtu yoyote ambaye anaweza kafurahia mtoto wake awe maskini au aishi maisha ya taabu. Hakuna, wewe unafurahi. Sasa Yesu afurahi. Tufike mahali umelisikia neno la Mungu, ng'ang'ana, anza kusema mimi nimefanikiwa, mimi sio maskini. Anza kukataa maskini. Ndio maana nimekwambia badilika hata kwenye eneo la kula, badilika hata kwenye eneo la kazi. Unafikiria kwamba hii kazi ninayoifanya kweli inaweza kunifanya kuwa tajiri? Bwana sawa sawa. Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza kuifikiria hiyo kazi kwamba hii kazi ninayoifanya inaweza kunisababisha mimi nikafanikiwa. Itakuwa ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Itakuwa ni kitu cha nini? Kitu cha nini? Kitu cha nini? Cha msingi. Lakini hamna mtu yote ambaye amemtumikia Mungu, Mungu akamwacha. Afanye nini? Mimi wakati Mungu ananiambia niache kazi nimtumikie, kuna watu waliniambia umechanganyikiwa, waliniita kama nimechanganyikiwa. Nifanye nini? Mimi tukazungumza na Mungu, tena nilikuwa nimekaa hapo, ulipokaa hapo pana maono hapo, ulipokaa hapo wewe. Hapo nyinyi mlipokaa hapo. Tena nilikuwa nimeegamia nguzo. Tena ni hapa nilikuwa nimeegamia. Ndio Mungu ananisemesha. Usiku wa manane Mungu alikuwa ananisemesha. Ikawa ngumu, ikabidi niamke nikae. Nianze kufikiria, hey, niache kazi. Alafu na watu kama nani? Kule nalipa 180,000. Hapa tunalipa kila mwisho wa baada ya miezi mitatu laki na 20. Niache kazi. Wakati najiuliza huu usiku, najiuliza maswali, najiuliza, ilifika saa 12 mtu mmoja akanitumia message kutoka Manyara, kutoka Manyara akanitumia message. Akasema soma na kitabu cha Mathayo. Nikasoma pale, niliposoma nikawa naeleza kwamba bwana, tumeacha vyote tumekupata wewe, tutapata nini kwako? Nikaanza kujifikiria. Mwingine anakuja kuniuliza kwamba mbona leo hujaenda kazini? Sasa hata kumuelezea nikasema naweza nikamuua kiroho. Kumuelezea kwa tabu. Lakini baadaye nikamwambia, tulipomwambia akaanza kupiga makofi akasema namshukuru Mungu. Sasa nilikuwa naomba sana, nilikuwa naona nateseka ili uache kazi. Sasa hivi naye huyu vipi? Yesu mzaa. Bwana Yesu mzaa. Basi ndio tukasema naye sasa. Nikasema nikafanya bwana sasa tuweke makubaliano, tuweke nini? Tuweke nini? Mimi sijakubaliana, yaani mtu akakubaliana na Mungu alafu akaja akanieleza, mimi nimekubaliana na Mungu mwenyewe tukasainishana. Kwa hiyo yaani hata mtu angenipiga mawe namna gani, hata angesema namna gani, yaani huwezi kubadilisha chochote. Huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha nini? Yaani tumekaa hivi wawili, tumekaa nini? Wawili. Nikaeleza mimi ya kwangu naye akaniambia ya kwake. Akaniambia nini? Akaniambia nini? Ila nikiangalia kwamba yeye amefanya kwa uaminifu kwangu kuliko mimi. Kuliko mimi. Na mimi najitahidi sana kwenye yale makubaliano nini? Na mimi nifanye kwa uaminifu kweli kweli. Bwana Yesu sana. Usione hivi Mungu yani usione tu kama Mungu si wa kawaida kawaida, usione tu hivi si hivi na nini hivi. Nataka nikwambie Mungu anaweza kukusaidia. Wewe amini ile nimekuambia kwamba leo umepokea mamlaka. Fungua vitu vya maana, utaona vitu vya maana vinatokea kwenye maisha yako. Utaona heshima inaanza kuja kwenye maisha yako. Usiongee mambo ya kipuzi kipuzi, usibaki kusema sema watu, sijui fulani yuko hivi. Achana na hiyo habari, utakuwa masikini, achana na hiyo habari. Wewe ongea habari ya ufalme, alafu na ufalme ufanye kitu kwenye maisha yako. Ongea habari ya nani ya ufalme wa mbinguni, utaona ufalme wa mbinguni unaanza kuleta mambo fulani yanaanza kuja. Usimlalamikie mtu wa aina yote, hajakuleta, hajakunania, ana package yako. Mungu anayo package yako. Hata kama sitaki kuleta leo, ikifika wakati Mungu atamwambia peleka. Akupendi, anakupenda, ataleta.
Amen.
Anafanya nini?
Ataleta.
Anafanya nini? Anasema mimi lakini naenda tu sitamwangalia usoni, lakini sema leta. Anafanya nini? Anafanya nini? Mwambie mzee, mpige Mungu wako makofi. Sema nafanikiwa. Sema tena nafanikiwa. Sema tena nafanikiwa. Sema tena nafanikiwa. Sema tena nafanikiwa. Kwa hiyo mwambie anayeongea na wewe ana makubaliano na Mungu. Kwa hiyo kufanikiwa wewe ni rahisi. Kuinuliwa wewe ni rahisi. Hakuna maskini. Achana na habari ya malalamiko. Achana na habari ya nini? Achana na habari ya nini? Nataka nikwambie kwamba kama wewe mwenyewe umpendi mtu wa malalamiko, Yesu atampenda mtu wa malalamiko?
Lizika fanya nini? Amini tu kwamba hapa natoka, hapa natoka, hapa navuka, hapa navuka, hapa na nini, hapa na nini, hapa navuka, hapa nafanikiwa, hapa nafanikiwa. Ni mambo ya jeshi unasema hapa nafanikiwa. Ni mambo ya kazi unasema hapa nafanikiwa. Ni mambo ya shule unasema hapa nafanikiwa. Unasema hapa nafanikiwa, hapa nafanikiwa. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Unafanikiwa. Kwa hata kijana wangu hapo utafanikiwa sana.
Amen.
Wewe nani? Wewe nyenyekea. Wewe nyenyekea, wewe nani? Kubali tu kusimama hapo, unasimama na mchungaji muda wote, unasimama. Unasimama, akienda huko unafuata. Akienda unasimama, unasimama. Pigeni makofi. Mungu akubariki kijana wangu.